Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msimu wa tisa wa shindano la kusaka vipaji vya muziki Bongo Star Search umezinduliwa rasmi ukitarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi huu. Mkurugenzi wa kampuni ya Benchmark inayoandaa shindano hilo, Rita Paulsen, amesema usaili wa kuwapata washiriki utaanza mkoani Mwanza.
Season 9, yani utakuwa ni msimu wa 9. Basically itakuwa tumefanya Bongo Star Search kwa muda wa miaka 9, ambayo ni show ambayo imeweza kuwa sustainable kwa muda wa miaka 9. Kwa hiyo hii ni ishara tosha ya kuonyesha kwamba hili shindano lina msimamo na limeweza kubadilisha maisha ya vijana zaidi ya 200 katika maisha yao. Kuna wale ambao wametoka kimziki, kuna wale ambao wametoka kimaisha, wamepata kazi tofauti tofauti kwenye media houses, ma radio stations, ma TV stations, wamejenga nyumba zao, wana studio zao, wanaendesha ndinga zao. Basically wamebadilika kimaisha. Unaweza usiwasikie kila siku kwenye redio, lakini maisha yao hayajawahi kuwa sawa tena kutokana na kupitia kwenye shindano la Bongo Star Search. So mimi naweza kusema sisi tunatoa jukwaa licha ya hela ya tunazotoa 50 million nini, lakini jukwaa ukiweza kulimiliki, kutumia hilo jukwaa vizuri, unaweza kubadilisha maisha yako. So tunatoa platform ya kubadilisha maisha ya mtu, ambayo hii platform sidhani kama mtu anaweza kuiweza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni
Kwa upande wake, meneja wa masoko wa Star Times David Malisa amesema BSS imeingia ubia na kampuni ya Star Media na shindano hilo litarushwa na kingamuzi hicho.
Benchmark 360 tunatangaza rasmi kurejea kwa Bongo Star Search Season 9, na tunathibitisha sisi tukiwa kama Star Times kurusha au kuonyesha mashindano haya ya Bongo Star Search Season 9 kupitia kwenye chaneli yetu pendwa ya Star Times Swahili, kupitia kwenye kingamuzi chetu cha Star Times. Najua kila mmoja anajua ukubwa, thamani na uwezo wa shindano hili la vipaji ambalo likiwa likitoa nafasi nyingi na vipaji vingi Tanzania.
Naye jaji wa shindano hilo Master J anatoa wito kwa wadau kuangalia vipaji vinavyoibuliwa na shindano hilo.
Umeelewa? Yule ni mtu ambaye tulimtoa Kigoma kama sijakosea.
Yes.
Umeelewa? Maisha yake yamebadilika, lakini vile vile naomba nimalizie kwa kusema kwamba BSS ni platform inamulika vipaji.
Retro Sparta.
It's not a record label. Wengi mnakosea, watu wa media mnaposema kwa nini mnailaumu BSS. BSS inamulika vipaji. Ni kazi ya record label na managers, watu ambao wanawekeza kwenye vipaji. Baada ya hapo, hawa wasanii wakishafika top 20 pale ni madini matupu, sio wasanii wa Rita, sijakosea. Unawachukua chukua bure, lakini watu wengi waamini kwamba unaweza ukamchukua mtu bure, unaelewa? Kwa sababu yeye kazi yake ni kusema tu jamani, vipaji hivi hapa. Baada ya hapo watu wanatakiwa kuwekeza, ndio jinsi wanavyofanya wenzetu Ulaya kwenye platform kama hizi. Record label ikishafika top 20 wameshampigia Rita Paulsen wa hiyo platform, bwana fulani mimi namtaka, tushamaliza kipindi. Ni hayo tu. Naomba.